Mpendwa, uvivu, watu wanakuwa wavivu, wavivu wa kumpenda Mungu. Hata kitandani kwako hauna nguvu ya kuomba usiku. Bwana Yesu atuhurumie sana. Uvivu unakusababisha usiwe na mapatano mazuri na Mungu. Uvivu unasababisha watu msijiandae kwenda mbinguni. Yesu ameenda na kundi lake, watu wachache wamekwenda kwenye mlima wa Mizeituni. Ilikuwa ni desturi ya Kristo kwenda mlimani na kukaa kule na kuomba. Sasa mwisho wa kwenda kusulubiwa, anasema kabla sijaenda msalabani, ngoja niende na hao watumishi wa Mungu ili wakaombe kwa ajili yangu. Lakini amefika mlimani, anaanza maombi, wale watu wote wamelala. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu ndio njia, anasema mbona akawakuta wamelala kwa usingizi, tena si kwa usingizi, na mahali pale anasema kwa huzuni, waambie wenzako kwa huzuni. Wamelala kwa huzuni, wamelala kwa manunguniko, maana ndani mwao wana huzuni. Ile huzuni imefyonza nguvu ya kutembea na Kristo. Ile nguvu ya huzuni imeharibu mpango wa Mungu ndani ya sura yao. Kwa hiyo huzuni unasababisha watu mpango wa Mungu fanyeje, uondoke ndani ya vichwa zao. Na ndio maana leo hata wewe uelewe kwenda mbinguni inamaanisha nini. Jiandae uingie mbinguni, uelewe inamaanisha nini. Mlango wa mbinguni kufunguliwa ukaingie wewe, sijui umempa Yesu asifiwe sana. Yaani mlango wa mbinguni, sikilizeni wapendwa, mlango wa mbinguni kufunguliwa ukaingie wewe, kuna gharama kubwa unapaswa itoe. Bwana Yesu atume sana. Gharama kubwa unapaswa itoe. Twende jambo la tatu, kufa moyo juu ya safari ya wokovu. Watu wengi wamekufa moyo, wamekata tamaa. Watu wengi wameshindwa kumwona Mungu. Wengi hawatamuona Kristo kwa sababu wana roho ya kufa moyo. Umekufa moyo, yaani matumaini ya kuona kwamba utakapotoka hapa duniani wapi unapokwenda imebaki kuwa hadithi juu ya maisha yako. Kufa nini? Moyo. Ulize mwenzako, umekufa moyo mpendwa mwenzangu? Mbona hatukuoni? Mwambie, mbona hatukuoni umekufa moyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Hatukuoni. Hata Mungu akikutazama, akichunguza matamanio yako ya ndani, haoni safari. Naomba uwe makini mpendwa, sema amina. Kufa moyo ni tatizo ambalo linasababisha hao watu wasimwone Mungu au wasiwe na mpango. Kuna wengi mmeshairisha. Unaingia kanisani ushairisha mpango wa kwenda mbinguni. Yaani au sema itakalokuwa itakuwa tu. Kwani mimi maswali ya kwenda mbinguni yananihusu nini? Kutoa zaka inanihusu nini? Kutoa sadaka inanihusu nini? Kutoa michango ya kanisa inanihusu nini? Haikuhusu. Umeshairisha mpango. Bwana Yesu atuhurumie sana. Wengi mmeahirisha safari, wengi mmeahirisha mwelekeo, wengi tumeahirisha nini safari yetu ya wokovu. Hauoni safari. Mtu aliyeokoka kama vile Bwana anayo safari ya kwenda mbinguni. Hiyo ndiyo sifa ya kwanza ya kujivuna kwenye maisha yako. Sema amina. Wewe mrezi hautaki kujivuna hapa kwa sababu una kanisa zuri lenye vyombo. Unajivuna kwa sababu ipo siku moja utaingia mbinguni. Haupaswi kujivuna kwa sababu umetoa laki ya mchango. Laki haikuingizi wapi? Mbinguni. Kinachoniingiza mbinguni ni kumaliza salama, ni kumaliza salama nikijua kwamba wokovu umeandaliwa ili nimwone nani. Wokovu ndio njia pekee. Amesema mwenyewe Mathayo 7:13, ingieni kuna njia iliyo nyembamba, 14 iliyo nyembamba. Kwa hiyo wengi wameshairisha, wamekufa moyo. Nehemia 2:19, soma hapo chapu. Nehemia 2:19 inasema hivi: Tobia mtumishi wa Mwamoni Mshekemu, wakatucheka sana na kutudharau. Nehemia akiwa na mpango wa kujenga Yerusalemu, wakaibuka kabila wakaibuka watu wanaitwa Tobia, wakamdharau Nehemia na jopo lake, wakawakatisha tamaa, wakaanza kuwachokoza, wakawacheka, wakawadharau, wengine wakafa moyo. Lakini Nehemia anasema hii kazi haiwahusu ninyi, inatuhusu sisi, ndio Bwana tunayemtumikia atatufanikisha, tutajenga Yerusalemu, tutaimaliza, ule mpango wa Mungu ataukamilisha mwenyewe. Kazi sio ya kwetu hii.
Kazi sio ya kwako, wokovu si wetu, wokovu na mwenye nao sababina. Wokovu ni wa Bwana Yesu. Wewe kazi yako ni kuwa tayari kuingia mbinguni, wakifanya kazi ya Mungu kwa bidii kama nini.
Mwambie Bwana kwa kinywa chako, toka ndani ya mwili, ukamwambie Bwana, natamani Bwana ukanipe nafasi, ukanipe neema ya kuingia mbinguni, ukanipe nafasi ya kuingia kwenye ufalme wako. Natangaza leo, natangaza Bwana, kuna wanawake, kuna wanaume Bwana, kuna vijana wataingia mbinguni, wataurithi uzima. Bwana liandalia makao
Katika jina Bwana, hebu mwalike Bwana, mwalike Bwana kabisa, alika Bwana, alika Bwana, nguvu ya Mungu ikapite katikati yako, ikapita hapo ulipo na mashaka, katika jina Bwana. Mwambie
Bwana kwa kinywa chako, kwa makofi yako, kwa kinywa chako, makofi yanasababisha uwepo wa maombi. Ukamwambie Bwana, wewe Mungu, natangaza kushinda. Andika barua ya kinywa chako,
andika barua kwa Bwana, mwambie Mungu, natamani kuingia, natamani Bwana kuingia mbinguni, natamani Bwana niwe rafiki yako, natamani Bwana niwe rafiki yako, katika jina Bwana, katika jina Bwana, waliozuiliwa na mitego ya kuzimu, katika jina la Yesu Kristo, ewe shetani uliyezuia watu kwenda mbinguni kutimiza matakwa ya Mungu, kuanzia sasa na moto wa Bwana pita hapo, na moto wa Bwana unapita hapo, unapita hapo, unapita hapo. Nguvu ya Mungu, namna unavyoomba ndivyo unavyopokea, namna unavyowajibika ndivyo unavyopokea. Ufalme wa Mungu unahitaji watu wenye nguvu, na Biblia inasema ya kwamba utatekwa na wenye nguvu. Waambie Bwana na uteka ufalme wako, waambie Bwana inauteka kwa nguvu, teka, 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 teka ufalme wa Mungu, teka, teka, teka ufalme wa Mungu, teka, teka, teka. Waambie Bwana nateka ufalme wako, nateka Bwana, natamani kuingia kwenye kao lako la mbinguni, natamani kuingia hapo uliponiandalia, katika jina Bwana, katika jina Bwana, katika jina Bwana. Wako watu mliokata tamaa, waambie Bwana, sitokata tamaa, natamani Mungu nikaingie kwako, natamani Bwana ikorobo shaka yandalia makoria, katika jina Bwana. Natamani mama, natamani baba, kijana, binti, wa kike na kiume, wakamwone Bwana. Jiachilie, jiachilie, andika barua, andika barua. Ee Bwana, akaone moyo uliofunguka, moyo wako funguke, kinywa chako kifunguke, kinywa chako ukamwachie Bwana, katika jina Bwana. Wengine wamekata tamaa, wengine wameacha safari ya kwenda mbinguni, wakamwambie Bwana yatosha. Weka mikono yako juu na makofi, mwambie Bwana, na sarenda roho, na sarenda Bwana, weko tayari kwenda, weko tayari Bwana kwenda ulipo Bwana, weko tayari kutumika, weko tayari Bwana, weko tayari Yesu, weko tayari Yesu, katika jina Bwana Yesu. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Asante na rekodi.